Watu hawachezi mpira ila huwa wanacheza mpira janja janja. Labda nikwambie kitu, ng'ombe huwa anenepi siku ya mnada.
Hiyo nakubaliana na ng'ombe huwezi kumnenepesha siku ya mnada.
Siku ya mnada. Nataka nikwambie hawa jamaa pengine uwanja wa Mkapa wanaujua vizuri. Simba na Yanga ule uwanja ni nyumbani kwao. Alafu pengine mwenye faida ule uwanja ni Simba kwa sababu ametoka kucheza na Azam pale. Siku sio nyingi. Sawa? Ni kweli sheria iko wazi kwamba alikuwa na haki ya kufanya mazoezi kwenye ule uwanja. Lakini kabla ya mechi kuna kikao ambacho wanakutana viongozi wa Simba, wa Yanga, makocha na kila kitu. Sawa? Simba hawakutoa taarifa kwamba wanakuja kufanya mazoezi kwenye ule uwanja. Nakumbuka ule uwanja ni wa serikali.
Hivi ni lazima kutoa taarifa?
Ndio, lazima utoe taarifa.
Eti ni lazima kutoa taarifa?
Sio kweli, sio kweli, hakuna kipengele hicho.
Sio kweli? Basi narudi, tarudi kwako.
Lazima utoe taarifa. Hata kwako kaka, hata kama ni kaka yako, baba yako anakuja kwako. Huwezi kuja kama nakuja chooni. Umenielewa? Umenielewa? Sawa, okay, yote tisa. Yote tisa. Okay, walizuiliwa kufanya mazoezi ya nusu saa tu.
Nusu saa ni saa moja.
Sawa? Hata kama ni saa moja, hata kama ni saa moja.
Hata kama ni masaa mawili.
Labda nataka nikukumbushe, hawa ni waoga. Mechi ya kwanza Yanga na Simba, Simba akiwa mwenyeji, Yanga hatukwenda kufanya mazoezi kwenye ule uwanja.
Yes, hamkutaka labda.
Sikiliza, sisi tunajiamini. Tulifanya mazoezi kwenye gari yetu. Diarra ndo kabisa alitoka safari, ameshuka kwenye ndege, akafanya mazoezi kwenye Costa na kwenye listi ya kuwepo tukaingia tukawatwanga. Labda nikwambie kitu, hawa jamaa walichungulia.
Walichungulia ngapi?
Walichungulia wakaona hapa kuna matano, hapa tutarudi sikiliza ndugu yangu, acha niseme. Hawa jamaa hawakosagi sababu. Tulipopiga tano wakasema Aishi Manula duka, wakamweka pembeni mtoto wa watu. Wakarudia awamu ya pili tukawatandika goli mbili. Wakasema hawajitumi. Wakaja na sera ubaya ubwela, na ulinihoji hapa. Nikasema hamna lolote, hawa janja janja, hawa maneno. Tukaingia tukawatwanga. Kiongozi wao ambaye wanasema ni mkurugenzi wa ufundi, wanaitwa nani yule bwana? Ni mtu mkubwa. Akamtupia mzigo golikipa magoli yeye.
Magoli.
Akasema huyu golikipa kuna kitu. Sawa? Huyu golikipa kuna kitu. Huyu ni kiongozi. Sasa kwa mwendelezo kama huu, safari walikuwa wanasema wanatutaka. Yaani kwa vyovyote vile. Waliokuwa wanatafuta ushindi washinde mechi ni Simba. Sio Yanga. Sisi tumezoea ule mwembe wa uwani tunajichumia. Sasa wamefika wamechungulia, wakaona mambo mazito.